بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1441, katika darsa ya Risalatul Mughniya fi Sukuti wa Luzum al-Buyut للإمام الحافظ أبي علي الحسن بن عبد الله البغدادي المعروف بابن البناء رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. بإذن الله تعالى katika kikao cha leo tutaanza babu sukut wa luzum albuyut. قال رحمه الله تعالى: باب السكوت ولزوم البيوت. قال أخبرنا أبو الحسن علي بن أحمد بن محمد بن داود الرزاز قال أخبرنا أبو بكر الشافعي قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا داود بن عمرو بن زهير الضبي قال حدثنا عبد الله بن المبارك عن يحيى بن أيوب عن عبيد الله بن زحر عن القاسم عن أبي أمامة رضي الله عنه قال: قال عقبة بن عامر رضي الله عنه: قلت يا رسول الله، ما النجاة؟ قال: املك عليك لسانك وليسعك بيتك وابك على خطيئتك. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: ثم أورد هذا الحديث، حديث أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه قال: قال عقبة بن عامر رضي الله عنه: قلت يا رسول الله، ما النجاة؟ هذا الحديث رواه الإمام الترمذي وحسنه العلامة الألباني في السلسلة الصحيحة. عقبة بن عامر رضي الله عنه وأرضاه alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, man najah, aulizia njia ya kuokoka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ipi njia ya kuokoka na adhabu ya Allah? Ni ipi njia ya kuepushwa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hadha su'alun 'adhimun jiddan, وكان في مقدمة أولويات الصحابة رضي الله عنهم. Maswali kama haya ndiyo yaliyokuwa mbele katika maswali yaliyotangulizwa sana na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum. وثمة في الأحاديث أحاديث كثيرة فيها هذا السؤال: من نجاه؟ ما نجاة الأمر؟ Kuna hadithi nyingi ambazo masahaba walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni ipi njia ya kuepuka adhabu ya Allah? Ni ipi njia ya kuokoka kutokamana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala? قوله رضي الله عنه من نجا، هذا يدل على شدة حرص الصحابة رضي الله عنهم على النجاة. Hili suali aliuliza huyo sahaba, man najatu, Auliza njia ya kuepushwa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, njia ya kuokoka kutokamana na adhabu ya Allah na kuingia peponi. Hili suali ni dalili ya pupa kubwa waliokuwa nayo masahaba ya kuokoka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya kuepushwa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yuriduna li anfusihim salama, wanachokitaka ni usalama juu ya nafsi zao. Fayuridu alwahidu minhum an yanjua wa an yaslama. Kuta masahaba kila mmoja wao alikuwa malengo yake ni vipi atasalimika, ni vipi ataepushwa na adhabu ya Allah. La yatawarratu la biamrin yataallaqu bilisanihi wala biamrin yataallaqu biyadihi la yanalu minhu ahadun ay madhlama. Masahaba walikuwa tahari sana kiasi cha kuwa ni vigumu sana kuteleza katika jambo lolote lile ambalo lafungamana na ndimi zao au na mikono yao. Maana asije mtu yoyote akapata dhulma yoyote amefanyiwa na mmoja wao. Bali yuridu najata li nafsihi, anachokitaka ni kuwa aokoke nafsi yake, aiepushe na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala nafsi yake. Hayo ndo malengo aliyokuwa wameyaweka mbele ya macho yao masahaba. Na bila shaka faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-janna faqad faz wama al-hayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Aliyefaulu ni yule atakayeepushwa na moto na kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. La yastawi ashabun nar wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Atakayeingia katika pepo ya Allah na kuepushwa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kweli huyo ndiye aliyefaulu. Na haya ndiyo yalikuwa malengo ya masahaba, na ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowalea masahaba wake. Tizama katika bai'atul Aqaba thania walioitoa Ansar kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio baada hii bai'a Mtume sallama akagura kutoka Maka na kwenda Madina. Ansar walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tuko tayari kukulinda, kusimama na wewe katika vita na amani dhidi ya yoyote, na tutakuhifadhi kama tunavyohifadhi watoto wetu na wake zetu. Je, na sisi tutapata nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, lakumul janna, nyinyi nawaahidi kuwa mtaipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili jambo liliwatia himma sana Ansar. Wa masahaba ilikuwa nyoyo zao zimefungamana na akhira, kinyume na ilivyo wengi katika sisi leo. Nyoyo zetu zimefungamana sana na dunia, kiasi cha kuwa kila tunachokifanya mpaka wakati mwingine kwa ajili ya Uislamu, ikiwa lile jambo halina maslaha na sisi ya kidunia tutaliwacha. Ikiwa jambo lina maslaha na sisi katika dunia yetu tuko radhi, hata ikiwa litakuwa na mafsada katika dini tutaliwacha, kwa sababu halina faida na maslaha katika dunia yetu. Na hapa ndio utaona tofauti ya masahaba na tofauti yetu leo sisi, sababu wao walifanya kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya janna, kwa ajili ya akhira.
Na leo wengi katika sisi tufanya kwa ajili ya dunia. Kwa hiyo maswali kama haya ukiyaona kwa masahaba ni dalili ya wazi inayokuonyesha namna gani walivyokuwa na pupa ya kuziokoa nafsi zao. فيقول عقبة بن عامر رضي الله عنه يا رسول الله من نجا أي ما الذي أنجو به، ni jambo gani ambalo nikilifanya nitajiokoa nafsi yangu ya Rasulullah? ما الذي تكون به نجاتي يوم ألقى الله عز وجل، ni jambo gani ambalo nikiwa nalo nitaiokoa nafsi yangu kutokamana na adhabu ya Allah siku nitakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. فإذا كان هذا المطلب قائما في النفس فنفس الإنسان تريد النجاة تخاف من لقاء الله عز وجل. Ikiwa jambo kama hili ni katika matakwa yaliyosimama katika nafsi, basi ni nafsi ya mwanadamu ambaye ataka kweli kuiokoa nafsi yake, aogopa siku ile atakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala itakuwaje. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametuogopesha na siku hii akatuambia wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, icheni na muiogope ile siku mtakayokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Takhafu min liqa'i Allah jalla fi 'ulah وتريد ما يكون به نجاتها في ذلك اليوم. Nafsi yataka, nafsi kama hii yataka kile ambacho kitaiokoa siku hiyo atakapokutana na Allah. Fatabda mithlu hadhihi al-as'ila, ndio ukaona maswali kama haya yakijitokeza na yakianza maswali kama haya. ويبدأ الحرص العظيم على ما تكون به السلامة. Hapa ndio inapoanza pupa kubwa ya kufanya yale ambayo yatakuwa ni sababu ya mja kusalimika. بخلاف من يمشي وهو لا يضرب حسابا لأمر النجاة ولا يفكر فيها يوم يقف بين يدي الله عز وجل. Kinyume na yule anayekwenda wala hapigi mahisabu yeye juu ya amri hii ya kuokoka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali hata hafikirii ile siku atakayokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu musta'an. Qala imlik alayka lisanak. وهذا نظير ما جاء في حديث معاذ رضي الله عنه المتقدم قال ألا أخبرك بملاك ذلك كله، Je, nisikupe habari kile kitakachomiliki yote hayo? Amsika alayka hadha, na hapa imlika alayka lisanak, ay liyakun amru lisanika wama yatakallamu fihi amran tamlikuhu wa tudbituhu wa tasunuhu, iwe jambo la ulimi wako na kile kinachotamkwa na ulimi wako ni jambo ambalo walimiliki na kulidhibiti. Watasunuhu, uhifadhi ulimi wako. Fatahrisu ala alla yakhruja minka ayu kalamin fihi madarratun alayka wa halakatun lak, unapupa kusitoke katika ulimi wako maneno ambayo yatakuwa yenye madhara kwako wewe na maangamivu kwako wewe. Imlik alayka lisanak, kwa umiliki ulimi wako. Ay jahid nafsaka ala siyanati al-lisani wa hifdhihi wa man'ihi min kulli ma harrama Allah azza wa jalla wa ma yuskhituhu jalla fi ula. Pigana na nafsi yako, zuia ulimi wako na uhifadhi, uzuie kutokamana na kila ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekiharamisha na kila kinachomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha al-amru al-awwal min asbab an-najah. Hili jambo la kwanza ambalo Mtume sallam alimueleza katika sababu za kuiepusha nafsi kutokamana na adhabu ya Allah na katika mambo ambayo yataisalimisha nafsi yako kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-amru athani waliyasa'ka baytuk, waliyasa'ka baytuk, Ay lazim albayta wala yakunu khurujuka minhu illa lima fihi maslahatun diniyya au dunyawiyya. Lazimiana na nyumba yako, isiwe kutoka kwako ndani ya nyumba yako isipokuwa kwa jambo ambalo lina maslaha na wewe, imma katika dini yako au katika dunia yako. Wa idha kharajta qul ad-du'a al-ma'thur, na ukitoka isome hii dua iliyothubutu kutoka kwa Mtume, Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udalla au azilla au uzalla au adhlima au udhlama au ajhala au yujhal alayya. Hii dua ni muhimu sana unapotoka nyumbani. So bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udalla au azilla au uzalla au adhlima au udhlama au ajhala au yujhal alayya. لأنه في كل مرة تخرج من بيتك فإن هذه الأشياء متوقعة. Katika kila wakati unapotoka nyumbani, haya mambo yaliyotajwa katika dua hii yawezekana kutokea, imma wewe umpoteze mtu au upotezwe, au uteleze au umtelezeshe mwenzako, au udhulumu au udhulumiwe, au ufanye ujinga au ufanyiwe ujinga. Lolote katika hayo yaweza kutokea. Wayukhsha alayka minha, na mja huogopewa mambo haya yasije yakampata. Imma alla yahsula laka salamatun minan nas au la yahsulu linnasi salamatun mink. Mmoja katika mawili, imma watu wasisalimike na wewe au wewe usisalimike na watu. فهذه كلها أشياء يخشى على الناس منك أن يقع شيء منك تجاهه، أو العكس أيضا يخشى عليك من الناس. Moja katika mawili. Mambo yote haya yachelewa isije watu wakayapata kutoka kwako au wewe ukayapata kinyume cha hivyo kutoka kwa watu. Waliyasaka baituk, bimaana anna al-insan yalzamu baitahu, mtu alazimiane na nyumba yake. Walaysa hadha ma'nahu al-imtina' 'an al-khuruj, na maana yake hapa si mtu kujizuia kutokamana na kutoka, yani bimaana akae ndani ya nyumba asitoke kabisa katika nyumba yake. Sio maana ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa mtu akae ndani ya nyumba asitoke tena, bali lianna min alkhuruj ma huwa wajib, kuna kutoka ambako ni wajib, kalkhuruj ila salawat walkhuruj ila talab alarzaq, kama mtu kutoka kwa ajili ya sala tano kwa jamaa, kwenda kutafuta riziki ni wajib juu yako utoke. Qala ta'ala famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi, Allah kaamrisha, ametuumbia hii ardhi tutembee tutafute katika riziki yake. Na pia katika maana ya waliyasaka baituk, ay an tarda bima qasama Allahu lak, kuridhia kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekupa, na utizame yule aliyoko juu yako katika jambo la dini yako, na umtizame aliye chini yako katika jambo la dunia. Hii pia ni katika maana ya hii hadith, waliyasaka baituk. Falaysa almuradu waliyasaka baituka an talzama baitak wala takhruj minhu, sio maana yake ukae nyumbani usitoke kabisa, la. Lakin yulazimu al-insanu al-baita ولا يكون خروجه من بيته إلا فيما تحقق منفعته ومصلحته الدينية والدنيوية. Kwa hivyo asitoke katika nyumba yake isipokuwa kwa jambo ambalo ana uhakika juu ya manufaa yake katika dini yake au katika dunia yake.
Kinyume na hivyo, kaa nyumbani kwako, ni kheri kwako, utaepuka mambo mingi sana. Qala wabki ala khati'atik, ay liyakun 'indaka alamun ala ma kana minka min akhta'in wa taqsirin fi jambi Allah wa nadamin wa tawbatin ila Allah azza wa jalla, wabki ala khati'atik, ulie juu ya makosa yako, juu ya madhambi yako, yani usikie ule uchungu wa yale uliyoyakosea na kuyafanya katika madhambi na upungufu mkubwa kwa amri za Allah subhanahu wa ta'ala, ujute, utubie kwa Allah na ulie kwa ajili ya makosa yako. Fahadhihi al-umuru thalatha jama'at najat al-amri, haya mambo matatu mtu akishikamana nayo yamekusanya njia ya kujiepusha nafsi yako na adhabu ya Allah na kuisalimisha nafsi yako. In nafsi yako ikae salama, basi haya mambo matatu: imlik alayka lisanak waliyasa'ka baytuka wabki ala khati'atik. وكان عروة بن مجاهد يقول إذا حدث بهذا الحديث: ألا فرب من لا يملك لسانه ولا يبكي على خطيئته ولا يسعه بيته. وهنا اقتراح لطلبة العلم. أبا الشيخ عبد الرزاق حفظه الله akatoa اقتراح wazo kwa wanafunzi أن يتولى أحدهم جمع الأحاديث الواردة في هذا الموضوع. Ni mmoja lau kama aweza kukusanya ahadith zilizokuja katika mada hii, wa huwa ma yataallaqu bin najah. Mathalan, sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam 'anil najah. Ahadith kama hizi azikusanye, لأنه وردت في هذا المعنى أحاديث عدة, zimekuja hadithi kadhaa katika maana haya. فلو جمعت في موضع واحد واستخلصت هذه المعاني التي جاءت عن النبي صلى الله عليه وسلم في بيان نجاة الأمر فسيكون نافعا بإذن الله. Ikiwa yaweza kukusanywa kitabu kikakusanya ahadith kama hizi kisha zikaelezwa na yakatolewa au zikatolewa faida katika hadithi kama hizi, basi biidhnillah taala kutapatikana faida kubwa sana. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.